Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka sehemu hapa tuzidi kusukuma gurudumu mpaka dakika ya mwisho. Nilikwambia tukirudi nitakupa habari kuhusiana na zile story ambazo zinakuwa zina make headlines kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii au hizo kusema internet, right? Na story ambayo design kama imetingisa sana internet kwa siku ya leo ni kutoka asubuhi mpaka time hapa ambapo everybody still talking about it, ni kuhusiana na msanii mkubwa sana wa hip hop kutokea Kenya, Khaligraph Jones, kwenda kutumia pesa mingi sana ili kuweza kubadilisha ngozi yake.
I heard that.
Yeah, yani kujibleach. Unajua sana kujibleach.
Oh, unazo before and after? Au bado haja?
Yes. Kwa kuna baadhi ya wasanii wa hip hop wa Kenya wamemind kinoma kuhusiana na hili swala na wamesema kwamba hiyo sio hip hop, na anakuwa amevuka mipaka ya hip hop, kwamba msanii wa hip hop inabidi awe jikubali yani jinsi alivyo kulikoni kujibleach na kufanya hivyo.
What? True.
So yeye Khaligraph baada ya kufanya hivyo hakuishia hapo hapo tu, bali ameenda pia ametoa ngoma inaitwa Tint Off, eh? Ni Tint Off au ni No Tint? Yeah.
I think one of the two.
Akiwa anawajibu wale rappers wote au wale watu wote au media zote ambazo zimejaribu kuongelea hili swala, na akiwaambia kwamba ni kitu ambacho yeye mwenyewe kaamua, na anasema hajajibleach bali ni maisha tu yamebadilika, kwamba sasa hivi anapanda gari lake mwenyewe, sio daladala tena, hachomwi na jua, anakunywa maji mengi
Yeah, right. Yeah, right. Haya majibu tulisikia kwa Ray, si ndivyo?
anakunywa maji mengi na vitu kama hivyo. Anyway, hii ndio story ambayo imemake headlines kinoma noma. Je, anafuata zile njia ambazo alizifuata Vera Sidika au inakuwaje?
Itakuwa of course ndivyo, yani hapo the next thing ni kwamba atakuwa anafanana na mimi.
Unataka story?
Yeah.
Sema Khaligraph amebleach sura tu, haja bleach vidole nini.
Amna, inaanza step by step. Au maybe ndo sehemu ambayo imekubali, alafu unajua hata kujichubua sometimes kuna sehemu zingine.
Step by step. Au hela ilikuwa haitoshi.
Au maybe bado na appointment. Maybe hiyo ni procedure, bado kuna zingine zinaendelea.
Labda taratibu. Sema amebadilika, amekuwa white sasa hivi kama mzungu Khaligraph Jones.
Kaniangusha sana. Do you know how much nampenda Khaligraph?
Sema mziki na msanii, mziki wake si ule ule tu.
Mimi nilikuwa nampenda yote, nilikuwa napenda full package. Sasa hivi nishamnani.
Anyway, hiyo ndio story ambayo imemake headlines kinoma noma kwenye internet siku ya leo. Je, dongo letu la leo?
Wale watu ambao wanashindwa kutoa pole au kumtia mtu moyo pale anapohitaji kupata faraja na vitu kama hivyo.
Yes.
Especially right now, unajua a lot is happening, ajali nyingi zimetokea, watu wengine wanapata majanga ya kuzolewa nyumba, magari na vitu kama hivyo. So ni kipindi ambacho lazima utoe pole na kumtia mtu moyo ambaye amepatwa na janga hilo, au at least anamfahamu mtu ambaye alipatwa na hilo janga. Kwa hiyo lazima umtie moyo, umpe pole, lakini kuna watu hawafanyi hivyo. The next thing wanafanya ni kukuhadithia kitu ambacho kilishamtokea kama hicho, unajua. Kumuelezea mtu kama let's say mimi hapa, let's say gari langu limezolewa na mafuriko kutokana na mvua hizi. Ukinieleza na wewe ulishazolewa na gari lako, mimi nisaidie chochote. Mimi nachotaka sasa hivi unitie moyo, niambie usijali kaka, haya yote ni maisha na nini na vitu kama hivyo. Lakini ukiniambia kwamba wewe mwenyewe ushapitia hivyo, unamfahamu mtu jirani yako naye ashafanyiwa vitu kama hivyo, inakuwa sio issue. Mtie tu mtu moyo, kama mtu amefiwa, kama mtu amefanyaje, mtie moyo, jaribu kuwa karibu na yeye, mpe faraja, mtie joto, alafu that's how life goes on.
True that, true that.
Just like that.
Kama yule bro ambaye alikuwa anaombea gari lake lisichukuliwe na maji.
Alikuwa analiombea cha.
Bwana Mungu mkubwa ujue.
Mungu alimjibu right away.
Kaomba sana mpaka
Maombi yake hata hajafanyiwa filtering.
gari limesubiri mpaka lijaondoka na maji.
Hajaenda.
Anyway, pole sana kwako bro. Yo, tuko na wageni pia studio time hapo.
Yeah.
Atajitambulisha kwenu. Inawezekana pia ni mara ya kwanza unawasikia au unawaona. Inawezekana au ulikuwa humjui, unasema kumbe ndo huyu. So sit tight hapo hapo kwenye TV yako ili uweze kujua ni nani pale wanapoji-introduce na you know stuff like that. Tuanze kule.
Hapa.
Bwana anaitwa DJ Cisco Kiduku.
Cisco Kiduku.
Huyu ndo DJ Cisco. Ukisikia pale DJ Cisco weka vitu
Cisco Cisco. Cisco Cisco.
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 Cisco Kiduku.
Cisco Kiduku.
Cisco Kiduku.
Yeah.
Okay.
Wewe usisikiage zile haya DJ Cisco twende twende weka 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 mambo gusa nini? Ndio huyu jamaa Biti za katuni zile.
Kuna vile vimiziki vyao ambavyo
Bwana we. Hapa.
E.
Wanitaga Man Fongo, wanaweza kanita Kasdugi, kasi lisilokata.
E.
Huyu ndo Man Fongo jamani.
Mzee baba.
Mzee baba hai.
Mzee baba.
Weka weka.
Ya nakopo chele chele chuzi chuzi.
Karibuni sana ise.
Toka mwaka jana
Mambo ni aje?
Safi mzee baba.
unakumbuka?
Kwema.
Kwema.
Nice. Tuanze na Cisco kabisa. Before Singeli, hizi mishe zingine zilikuwa zinafanyika wapi?
Da, bwana, mishe zingine nilikuwa na yani upande wa kudance.
Ulikuwa vizuri.
Yeah.
Okay, na hii imekuja kugundulikaje hii kwamba tukichanganya beat tukizipeleka speed inaweza ikawa ngoma na ikahit na mtu ikamtoa msanii na hivi vitu kama hivyo? I wanna know.
Mwanangu Man Fongo alikuwa na wasanii wake.
Yeah.
Baada ya kuwa na wasanii wake, maana yeye alikuwa DJ. Mimi nilikuwa na dance. Sasa hiyo ilikuwa sikia 2000 na ngapi kitambo, yani mpaka
Tunazungumzia mwaka gani?
Miaka mingi sana.
Zamani sana.
miaka mingi sana.
Okay.
Hasa wasanii wake wale wakawa wanamchanganya. Yeye kipindi hicho DJ.
Yeah, jawa msanii bado.
Ja msanii. Anaweza akapewa hela nini, bwana nataka uje na msanii fulani. Baada hapo anachukua mziki anapeleka, wasanii hawaendi. Anakuwa peke yake anaonekana kama mzulumati.
Okay.
Imekuja kuja imekuja kuja sada. So huyu bwana kuna vitu alikuwa anapiga mimi navipenda. Kaambia bwana kama vipi nifundishe fundishe bwana kama vipi. Sema alikuwa ananifundisha lakini
So kuna mabadiliko hapo yalifanyika. Man Fongo alitoka kuwa DJ akaja akawa msanii.
yeah.
Wewe ukatoka kuwa dancer ukawa nani?
Nika
DJ.
Akawa DJ.
DJ.
Lakini mbali na kuwa DJ pia nasikia wewe pia ni producer wa muziki wa Singeli.
Transition.
Yeah, kabisa.
Aseme umedevelop vipi mpaka kuwa producer? Ni kwamba ulisomea au tena kuna mtu mwingine alikufundisha ni kuwa producer?
Akili. Unajua unapokuwa na shida unakipata kitu fast. Akili.
No.
Man Fongo, track mpya kabisa.
Baba. Safi tu.
Na kichupa kipya kabisa.
Safi tu.
Na tuna plan ipi sasa kuhusiana hii? Sababu hii unajua safi tu ndio ishakuwa safi tu sasa.
Kila kitu safi. Plani ujue mara kwanza mziki wetu nilipokuwa nimekuja mwenyewe nakumbuka bwana Tibu, au sio bwana, wakati tumekutana hapa katika kipindi kile inaga ushemeji vile.
Yes.
Ya najua tulifurahi sana kipindi kile, ndio tulikuwa mwanzoni tunaanza yani tunauchimbua mziki wetu wa Kisingeli.
Yes, yes.
Na hadi kwa watu tuliofikia sasa hivi naweza nikasema Mungu mkubwa au Mungu mnene. Kwamba tumepambana vizuri, mziki wetu umekuwa mkubwa. Mara kwanza hata video zetu zilikopo tunatoa mwenyewe ulikopo unaona eh. Na hata sasa hivi video yetu tuitoe hapa safi tu, mwenyewe ukiangalia unaona kweli mziki wa Kisingeli umekuwa mkubwa.
No, okay.
Kwa hiyo mara kwanza tulikopo tunahangaika kuutangaza mziki wetu usionekane wa kiuni sana, kwa sababu ulikopo unakubalika na watu wengi.
Yeah, nakumbuka.
Sasa kama na Bongo Flava ilivyokuwa inaanza. Ila kwa sasa hivi mziki wetu ushakuwa mzuri, ndio maana tunaamua kuutengeneza kama hivi. Tunatoa chupa kali ambayo inaweza ikapigwa media za nyumbani na media tofauti za nchi jirani.
Unakuwa unawaza nini? Na mimi nilewe? Wanangu, na mimi nilewe?
Safi tu.
Yaani unakuwa unawaza nini unapoandika zile? Unajua kuna mtu akifikiria sema kweli kuna watu ambao wako hivi, anauliza yani kabisa.
Yani mimi kama mimi Man Fongo, mimi sio mlevi. Ila kuna kipindi kinatokea mzuka na kopo na kunywa. Kwa hiyo nikinywa siwezi nikapitiliza hadi nikalewa kabisa. Kwa hiyo nakopo nagusia gusia. Sasa na mimi umenijia mzuka kuvesha, kwa sababu kia nikimwangalia sisi kwa kiduku naye kavesha vizuri. Sasa na mimi jamani, na mzuka kuvesha leo, na mzuka kulewa mimi. Umeona? Afu wenzangu wananiambia safi, tunaniambia safi, nikiangalia wenzangu wao washa.
Safi tu.
Umeona?
Umeshavesha siku nyingi sana.
Basi na mimi naambia basi kama safi safi tu.
Nyingi sana. Aha. Man Fongo ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wamefanikiwa sana hapa Tanzania.
Kweli.
So far mimi nataka kujua ni nchi ngapi umetembelea kwa ajili ya kufanya show zako na mapokeo yalikuwaje, maana Kisingeli kinajulikana hapa tu eh. Huko nje sidhani sana kama wanaifahamu kama wanavyoifahamu huko ndani. So ni nchi ngapi umetembelea so far na mapokeo yalikuwaje?
La kwanza napenda kumshukuru Shilole kwa sababu ndo mtu ambaye niliotoka nilikuwa nasafiri naye kwenda naye sehemu tofauti. Tumesafiri nchi moja ila miji tofauti. Tulopiga show, tumeenda New Delhi, India, tumepiga show tukalala siku moja, kesho yake ilofika ile kesho kutwa tukaenda kupiga Bangalore.
Yes.
Na mapokeo yake yalikuwa mazuri kwa sababu tulipofika tu pale airport watu wengi sana walikuwa wamekuja kutupokelea pale Watanzania. Watanzania wengi sana wapo kule pamoja na Wanigeria. Ila shangwe kubwa sana imetoka kwa ndugu zetu ambao wanatoka Tanzania.
True.
Wametupokea vizuri na Singeli wameipokea vizuri, na hata mimi mwenyewe kwanza la kwanza niko naona da, huu ndo mziki wangu ambao ulikuwa unaonekana mziki wa kiuni Tanzania kweli jamani.
I know, right?
Yeah, true that. Kwanza big up sana kwa kuplan ya kuifanya kwamba Singeli iweze kupendwa na watu tofauti tofauti.
Yep.
Sasa
That's a big plan. Sababu mimi kuna weekends nakana mtu anakuja na kuomba kabisa, bwana pigeni hata Singeli moja. Ukimwangalia unaona kabisa ish.
ndio.
Wewe mbona uendani na Singeli wewe ambaye unaomba, unajua? So kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Singeli haiwezi kuishi no matter what. Na mpaka leo hii wanazidi kusema hivyo. Na kweli tukiangalia tofauti na mzuka ambao ulianza nayo Singeli na sasa hivi, unahisi nini shida?
Singeli ni mziki wa kudumu. Na naweza nikasema ni mziki wa kudumu kwa sababu Singeli ni mziki unatoka Uswahilini. Na Waswahili wakipitisha kitu bwana inakuwa ni ngumu sana kukikataa kwa sababu wao ndio wanakuwa wameamua. Umeona bwana? Na Singeli unakuwa mziki wa kudumu kwa ajili gani? Kama sasa hivi muona mzee baba tunapopambana kama hivi. Ina maana sasa hivi hatutukubali tena kupiga chupa ya kawaida, inabidi tupige chupa kali, ngoma kali, ina maana wanazidi kutuelewa. Na ninachofurahi zaidi mimi Man Fongo, tangia mara kwanza tulivyokutana katika interview mwaka jana, Niliwaambia kwamba napenda tuwe wasanii wengi wa Kisingeli mradi tuzidi kuongeza nguvu, hata wasanii wa Bongo Flava wakija nao waone da kweli watoto sasa hivi wana hasira na muziki wao.
Naweza nikasema Man Fongo, Sharo Mwamba ndo kati ya watu ambao wameufungua muziki wa Singeli na kutengenezea njia.
Yeah.
Sawa sawa.
Unazungumziaje wasanii ambao wanakuja nyuma yenu? Sawa ni sawa sawa wanaserereka tu ujue.
Ndio. Hawa wanakuja na mengi yataongeleka, imradi mtu kutafuta kiki, kukaa naye katika level kama yuko Man Fongo, kukaa katika level kama Sholo Mwamba. Kwa hiyo atakuja mengi na mwenyewe utashangaa. Ila inabidi tu la kwanza ninachopenda kuongea mimi, la kwanza tupendane, kwa sababu sisi tupo wachache tofauti na watu wa Bongo Flava.
Yes.
Ina maana sisi tukipendana na tukionyeshana njia, ina maana wote tunakopola kwetu moja, na itabidi tupambanie muziki wetu tuzidi kufika kitaifa zaidi, so hapa Tanzania tu.
Sasa Man Fongo, kama
Yeah.
Hapo hapo.
tunazungumzia kuhusu kupendana, unamzungumziaje Juma?
No, Dula Makabila.
Dula, I mean Dula Makabila.
Yeah.
Dula Makabila. Mi Dula Makabila sijai kukaa naye hivi kupigana story hata siku moja. Ila kuna siku moja tu mimi katika mapendekezo yangu ilikuwa kuna pati yangu ambayo nilikuwa nafurahia kupata tuzo East Africa. Na ile tuzo nilivyoipata nilikuwa nimetoka tour kwenda kupiga show hiyo ya India hiyo ya New Delhi. Kwa maana nilivyorudi nikaona siwezi kufurahi peke yangu. Kwa sababu nyinyi watu wa Uswahilini, nyinyi ndio mmefanya mimi nimechukua hii tuzo na nyinyi ndio mmenipigia kura. Kwa hiyo kama ningekuwa na uwezo ningeenda kuandaa show kubwa, watu walipie kiingilio waje kufurahi nini, umeona, na ningeingiza hela kibao. Ila mimi nikaona hapana, hii show inabidi nifanye Uswahilini, kwa sababu watu wa Uswahilini wao ndio wamenifanya mimi Man Fongo leo hadi nimepata hii tuzo. Na bila wao hakuna Man Fongo au bila wao hakuna Kisingeli. Kwa hiyo wao wamekipambania Kisingeli hadi kimefika hatua hii. Kwa hiyo sitoweza tena kuambia kalipie kiingilio waje kufurahia tuzo yao. Nikaenda kuwapelekea Uswahilini. Nilipowapelekea Uswahilini ndio nikawapigia simu wasanii wote wa Visingeli. Nikamwambia hii ni siku wa Kisingeli. Kwa hiyo naomba wote tuje tufurahi kwa pamoja. Walikuja wengi kweli, walikuja. Hadi Dula Makabila naye nilimpigia simu alikuja, kipindi kile ndo ana nyimbo yake ile pale Esther Kikoa mpaka nijue. Alikuja akaimba vizuri. Ndo tangia siku zile sina mawasiliano naye, sijampigia simu, ila nilikuwa najua naye ni kipaji ambacho kinachokuja, ndio maana nikamhusisha katika pati yetu ya tuzo.
Okay. Mambo unatoa utoi.
Yeah.
True that, true that, true that. Tuondoke na mchongo sasa hivi, right?
Yeah.
Yep.
Okay, wananiita Shimi na nitakwambia jinsi ya kumtia mtu moyo. Cha kwanza, msikilize mtu ambaye anahitaji kutiwa moyo. Msikilize shida yake ni nini, msikilize machungu yake na vitu kama hivyo, ili at least uelewe what you're dealing with. Sawa. Alafu kitu kingine unaambiwa mtulize kama alikuwa analia au alikuwa anaogopa. So unajua lazima mtulize, mwambie calm down, usijali, hakikisha anaacha kulia, mweke katika mazingira ambayo yuko calm. Alafu kingine unaambiwa mweleze maneno ya kumfariji, mwambie everything is gonna be okay, mwambie wewe sio mtu wa kwanza kupitia jambo kama hili, mwambie usijali, you're strong, unaweza kupitia hili swala na vitu kama hivyo. Alafu kingine, onesha moyo wa kumuelewa na kuwa naye karibu. Sometimes mtu mwingine anaogopa kufunguka kwa sababu anaogopa utasikiliza story yake tu alafu utaondoka kwenda kuisambaza kwa watu wengine. So jaribu kumuonesha kwamba tuko pamoja kwenye hili swala, usijisikie upweke na vitu kama hivyo. Alafu cha mwisho, hakikisha anapata tulivu na at least ana smile by the time mpaka unaondoka. Yani hakikisha at least anatabasamu au anakuwa katika hali ya tulivu kabisa. Hivyo ndio jinsi ya kumtia mtu moyo. Jaribu kumkumbatia kama anahitaji kukumbatiwa, kama ni mtu ambaye unaweza kumkumbatia, mwambie everything is gonna be okay. Njia ni nyingi, lakini hizi tano ni very common ambazo unaweza kuzitumia anywhere na mtu yoyote wa rika la aina yoyote, na ukamtia mtu moyo akajisikia faraja. Nifungie safe after kwenye short break, we'll be right back.
Na nani ambaye una enjoy kufanya naye kazi?
Mwanangu Man Fongo.
Man Fongo.
Yeah.
Okay.
Sababu zinakuwa ni zipi?
Kuna mizuka fulani ananipa kwa sababu muziki wetu sisi yani kama kwenye show hivi unakuwa live. Kuna vitu yani anaponipa vile akiwa anaimba pale. Yeah.
Na enjoy. Okay, tukisema kwamba muziki wa Singeli sio muziki wa kudumu, wewe ni kati ya watu ambao wanatengeneza muziki wa Singeli.
Na enjoy. Yeah.
Una lipi kuzungumzia kuhusiana na hizo?
Mimi nataka kusema muziki wa Singeli bwana ni muziki wa kudumu. Kabisa.
Kwamba huwezi kudrop wala wala nini.
Kwa Singeli bwana, wewe piga chochote unachokitaka, wewe piga ngoma yote unayojua wewe ya mbele nini nini. Afutia muziki wa Singeli mbele ya watu wengi.
Utaona mwenyewe kama huu muziki huu sio wa kudumu au kudumu.
Si wa kwetu kwetu, ina maana hauwezi kwenda international.
Unaweza kuwa international. Ndio maana nakwambiaje, piga muziki international unaojua wewe. Alafu wewe tia singeli.
Yaani tunasema tukisafiri.
Yeah.
Kwa mfano tumesafiri na ma DJs wanne. Katika hao ma DJs pia DJ Cisco yupo. Umeona?
Yeah.
Hawa jamaa wakapiga ngoma zao, fresh, ikafika muda wa singeli tukakupandisha yeye DJ Cisco unajua.
Tunakuona ukibadilika kwamba ukidevelop, ulikuwa dancer, ukawa DJ, sasa hivi umekuwa producer. Tutarajie vipaji gani vya kisanaa huko mbele?
Akai kuimba na singeli.
Yaani hamna.
Au kuingia kwenye movie kabisa? Au unashangaa director wako wa kushoot nani music videos?
Hapana, mimi kipaji changu hichi ndo nimekipenda. Producer, DJ wa singeli.
Mbali na hapo, huwezi kuongeza chochote.
Kwani kuna ugumu gani kutengeneza ngoma ya singeli?
Mjua Mungu bwana mambo.
Mimi ninavyojua ni tempo tu inakimbia mbele. Au kuna ugumu wote kutengeneza beat ya singeli na msanii akaimba?
Zamani kulikuwepo unachukua nyimbo ya mtu mwingine, kama umeipenda, kama nyimbo ya PNC imebuma, unaikamatia ile, unaitia nani pinchi ndefu ndefu kidogo, unaongeza tempo. Baada hapo unaweka na visample sample nyingi, unakopo ushatengeneza beat. Ila kwa sasa hivi kama hivi Cisco Kiduku naye anakopo beat haitengenezi peke yake. Beat inakuwa inabidi ipite kwa maproducer watatu. Producer wa kwanza ambaye ni kuna producer ambaye anaandaa beat kavu ambao tempo yake haipo juu, alafu anamkabidhi Cisco Kiduku. Cisco Kiduku akishakabidhiwa yeye anaenda sasa anaipitia kwa juu. Anatia ule uswahilini wetu ule. Akishamaliza kutia ule uswahilini wetu ule, inaenda sasa kwa ule producer mkubwa yule ambaye ndo tunaenda tunatia vocal. Tukishatia vocal ule producer mkubwa ataona hapa bado kitu gani hapa, atajaza bass sio vinanda, lakini kwamba mkono uliopita utakuwa wa Cisco Kiduku.
Anafanya mastering nini?
Man Fongo, naomba unieleweshe kitu kimoja.
Kuna process sio muziki kumbe.
Yeah.
I know, right? Naelewa mtu anayefanya hip hop si ni rapper, si ndivyo?
Yeah.
Mtu anayefanya singeli ni nani?
Singelian.
Kwa sababu mwimba kisingeli, singeli itabaki kuwa kisingeli. Tunaweza kusema ule msanii wa kisingeli shapita.
Boys and girls, we killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa, na time hii ni CHEMBA. Design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku leo, na inasema hivi:
Ikitokea mzazi wako au mlezi wako akakuchagulia mchumba, utakubali au utakataa?
au utakataa na kwa nini?
Yes.
Yep.
Kwako.
Bwana, swali gumu sana.
Ukimaanisha nini?
Yaani ikitokea
Mzazi wako au mlezi wako akakuchagulia baby.
Chumba yani kwamba huyu ndo inabidi uoe sasa, huyu shughuli ishaishia hapa.
Sababu hata kama utanegea yule mtu ambaye wanataka niishi naye, nitamchukua, lakini hatutoishi ile kama katika nafsi yangu ambayo ilikuwa inataka. Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo utakubali au utakataa? Yaani ndio umeshamleta.
yani kwa kifupi, yani kama nina kwangu nitamkatalia.
Kama huna utakubali.
Kama sina nitamlizisha bi mkubwa kwa sababu yeye ndo kanichagulia.
Vanilla.
Na sitaki kumuoa kwa sababu nimempenda. No, this is about me.
So utampenda, unajua kumpenda mtu unajifunza.
Nah. I have to love you because tena kuona univutie, sio umvutie my mom, my dad, afu my dad ndo aje waku nah, it's just disturbing.
Ndio.
Kwako?
Okay. Ah, mimi nitamuoa.
What?
So ameshanichagulia baba na mama sasa unafanyaje? Ndio nishachagua unajua hapo.
nafsi ikapenda.
Afu bado mnauliza kwa nini Watanzania wengi wanapeana talaka.
Amna, unajua bwana mzee naye sana naye anakuwa ameshaona kitu kinamfaa mwanangu kiapa.
Kimemvutia yeye, sio wewe.
Si ndio anaona
Na unafanya kwa ajili ya
Sasa yeye kimemvutia,
kinamfaa.
kumplease yeye.
alafu kunafikia kuna hatua moja nyingine ambayo ile kuamrishwa kwamba bwana nataka ufanye hivi. Kwa hiyo hutakiwi kumbishia mzazi.
Huwezi kumbishia mzazi.
Mimi nataka hivi, yani fanya hivi.
Sababu mzazi anaona what's best for you.
Huwezi kumbishia mzazi hata akitaka akikwambia nataka umuoe binti fulani, utakubali kwa sababu huwezi kumbishia mzazi wako.
Ya, kwa sababu mzee ana maamuzi yake na mimi inabidi nimsikilize.
Unajua baba ni baba tu yani.
Baba na maamuzi yako till you're 18. Ukishafika miaka 18 wewe ni mtu mzima, unaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe.
Hivi kwa mfano baba akikwambia Vanilla, kwa mfano baba yako akikwambia I disown you ukikataa.
Fine.
Eh bwana, da.
I mean,
Akikwambia nakuachia radhi.
radhi gani? Huyu naye atakuwa Dad, you need to chill, have a glass of wine or milk. That's it.
Dad, Dad, you need to chill.
Hamna.
Oh, hatuelewi hivyo vitu.
Hapana. Yani daddy, hapana, sisifanye hivyo.
Ah, eh bwana.
Basi my dad namuita dad.
Sio baba tena. Oi.
Atanisamehe sana.
Kumbuka ni duka moja tu patikana Mwanafestival 360 aweze kushine na ku look good, yani zile t-shirt kali, jeans kali, sneaker kali pia. Fanya kama unafika Kinondoni studio kwenda Mwananyamala pale Robion Fashion ndo unapopatikana. Unawaambia nini wananchi sasa? Safi tu ndio hiyo hapo, kazi ndio hiyo hapo.
Napenda kuambia kitu kimoja Tanzania. Tunaomba support yao. Mimi na DJ Cisco Kiduku na watu wangu wa karibu, naweza nikawakilisha madensa yangu ambao wajaja pamoja na meneja yangu wa Soiso.
Yes.
Tunawaomba kwa sababu nyinyi ndio wenye kisingeli chenu na sisi mmetutuma kuwakilisha. Tunaomba mzidi kutupa support mradi mziki wetu uzidi kufika mbali. Ya hivyo tu, na kama hivi tunazidi kupambana na nyinyi. Tumeachia hapa ngoma safi tu. Na tunaenda katika mwezi mtukufu kwenda kupumzika. Utapoisha mwezi mtukufu tunakuja tena na ngoma nyingine.
Kidogo. Man Fongo, naomba unijibu tu kwa yes au no. Uko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote sasa hivi? Ndio au hapana?
Niulize tena.
Uko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote sasa hivi?
Niko na.
Yay, he's not single.
Mwanangu naamini lewe.
Safi tu.
Yeah.
Mwanangu naamini lewe. Twenzetu Man Fongo, twenzetu limbe limbe li perform hapo.
Safi tu. Fanya basi perform, tumalizie show perform.
Limbe. Hilo hapo ligonge.
Ni perform kidogo.
Tena simama Man Fongo.
Nasimama sasa hivi utaona mambo yangu.
Kwani tuna muda huo? Pandisheni.
Na mimi nilewe. Namzuka kuvesha leo. Namzuka kulewa mimi. Namzuka kuvesha leo. Namzuka kulewa mimi. Na mimi nilewe. Na mimi nilewe. Masera na mimi nilewe ni. Na mimi nilewe. Naagiza mbili mbili, haina kakusubiri. Yeyote anayetaka mfungulie nitalipa bili. Leo mwendo wa kuvesha haina kutilitili. Wekula bata kunywa bia, mambo mengine atapatia. Na ukipata tumia, na ukikosa jutia. Uweta lete nyingine, haina kusikilizia. Japo na kunywa soda kidogo nitakunywa bia. Vipi machiziboti bia mbili mshaanza kulewa? Au twende Manyara kwenye disco la masera. We kuna madem kibao shazi wanalicheza chura. Lazima ukae kinyonge mwanangu kama una hela. Chini ba, chini tena, umo umo, weka tena, weka moja, niongeze nyingine. Masera na mimi nilewe, na mimi nilewe, wanangu na mimi nilewe, na mimi nilewe tena. Namzuka kuvesha leo, namzuka kulewa mimi, namzuka kuvesha leo,